Asante sana. Hapa nilipo ni Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, na nipo kwenye eneo ambalo tamasha la Zanzibar Seafood Festival linatarajiwa kutokea. Na kama tunavyoona eneo ni la wazi na matumizi yake kwa sasa hayajatosheleza kiuchumi. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ni kuona namna gani tunafanya matumizi mazuri ya eneo hili kwa ajili ya kuwakutanisha wawekezaji kwa upande mmoja na wavuvi kwa upande wa pili, lakini wafanya biashara ndogo ndogo kwa upande mmoja na fursa ya soko kwa upande wa pili. Lakini pia kwenye eneo hili tunakwenda kusaidia kuwakutanisha wasanii wa ndani na nje ya nchi kwa wakati mmoja. Sasa maeneo haya ndiyo wale ambao nimewataja watashiriki kwenye tamasha hili, maana yake wanakuja kutumbuiza eneo hili. Kwa hiyo eneo hili ni eneo maalum, hutaweza kupata kwenye Afrika Mashariki hii ufukwe wa namna hii uliokuwa muda wote hauna maji na unaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali. Unachoweza kupata, kuna ufukwe mrefu lakini ni mdogo, mwembamba. Hapa kuna ufukwe mrefu na ni mpana. Kwa hiyo hii ndio upekee wa eneo hili, na ni vyema watu wakafahamu kwamba eneo hili lingeliingia kwenye historia au kwenye kumbukumbu kwamba kuna eneo Zanzibar katika mkoa wa Kaskazini Unguja, eneo la Kendwa mahsusi ambalo lina sifa maalum, sio eneo lingine lolote. Ni matumaini yangu kuwa wananchi wengi watashiriki katika tamasha hili, wageni na wenyeji. Niombe sana kwa upande wa meza pamoja na mabanda ya biashara, watu wawahi kwa haraka sana kwa sababu ni machache. Na nasema hivi, pengine sasa hata zaidi ya nusu yameshachukuliwa. Niseme ukweli kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko mabanda tulionayo. Atakayechelewa kwa kweli tutakuja kumuomba radhi, hatutaweza kumsaidia kwa kile ambacho tutakuwa hatuna. Na kwa upande wa wananchi vile vile wajiandae kuja kushiriki kwenye tamasha ambao hawakuwahi kushiriki, sio tu kwa Zanzibar lakini hata kwa Tanzania. Ni tamasha ambalo tukija tukilitathmini mwisho wa siku tunajaribu kulilinganisha na matamasha mengine ya aina hii kwa maana ya seafood duniani. Nimejaribu kugugo jana, nimekuta kuna tamasha la seafood Marekani kwa kiasi kikubwa kilibeba watu 20,000. Kwa hili la kwetu ikiwa litafanikiwa kukamilika hivyo, maana yake litakuwa kubwa kuliko hilo la Marekani. Hivyo niombe tu kwamba wananchi, wawekezaji wanaohitaji kushiriki kwa namna yoyote washiriki, wawahi kwa haraka. Utaratibu wetu upo vizuri, utaelezwa baadaye. Kuna uwezo wa kununua tiketi ya kuingilia kwa wakala yoyote wa NMB yoyote aliyepo Tanzania. Unaweza ukanunua tiketi yako na ukaweza kuingia. Lakini baadaye tutakuja na utaratibu pia wenzetu wa Selcom nao kuweza kuuza tiketi kupitia kwa mawakala wao kwa utaratibu ambao tumeuweka. Na vile vile unaweza kununua pia kupitia website ya Seafood Festival, Zanzibar Seafood Festival. Unakwenda kwenye website, unaenda kuchagua product unayotaka. Kama unataka meza, unanunua meza. Kama unataka booth, unalipia space. Kama unahitaji pengine kushiriki, kuchangia, kwa sababu pia iko michango kwa maana ya contribution. Pia kuna eneo la kuweza kuweka contribution yako, na sisi tutathamini mchango wote ule kwa lengo la kufanikisha hayo tuliyokwishaeleza. Kiuchumi ni matokeo makubwa. Tulisema ni mapinduzi, na ni mapinduzi katika sura ya kwamba wananchi wa kawaida wanaenda kubadili maisha yao kupitia tamasha hili. Lakini sio tu hilo, unapokwenda kubadilisha mfumo wa sekta ya elimu kuimarisha, maana yake unaenda kubadilisha jamii hiyo katika mafanikio makubwa sana. Lakini sio tu kwenye elimu, unapoweza kurahisisha kufikika kwenye maeneo ya kibiashara au uwekezaji, maana yake una attract watu wengi zaidi waje, kwa sababu hakuna changamoto za namna yoyote. Kwa hiyo mkoa wa Kaskazini Unguja unaenda kubadilika, ile business sales yake au sales volume yake ya mwaka inaenda kuongezeka maradufu kupitia tamasha hili. Inawezekana kuna mambo manne muhimu ambayo yanatofautisha sana tamasha hili na mengine. Kwanza, wazo lenyewe. Ukiangalia wazo la tamasha hili huenda linafanana, linatofautiana na matamasha yote ambayo umewahi kwenda. Pili, eneo. Hakuna eneo ambalo litafanana na hili kwenye tamasha hili. Tatu, matokeo. Hakuna tamasha linalofanyika lenye matokeo na malengo kama ambalo tamasha hili lipo. Kwa hiyo na mengine mengi ambayo, lakini pia ile cocktail.
Kwamba unafanya maonyesho wakati huo unafanya burudani, na zote ni za kitaifa na kimataifa kwa wakati mmoja, na zinaleta matokeo chanya. Kwa hiyo ule utofauti ni mkubwa mno, na ndio maana kunasema kwamba unaweza ukatofautisha tamasha hili na tamasha jingine lolote la Zanzibar na Tanzania.
Kama mkuu alivyotutambulisha, sisi kwa pamoja ndio wenye jukumu la kusimamia upande wa ili tukio kwa maana ya ishu zote za burudani. Clouds tumekuwa ni maisha yetu, sio? Kwa siku za karibuni tumekuwa na tukishirikiana kwa ukaribu sana na watu wa Strata Vibes wakiongozwa na Sniper na mwenyeji wetu Zanzibar, ndugu yetu Saif. Tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha hii vision ya mkuu inafika pale ambapo anataka ili jambo liwe. Sniper, naomba kwa upande wako kidogo uweze kutupa mawili matatu.
Naona ni fursa pia kwa watu wa bara na watu wa Zanzibar kukusanyika pia pamoja katika mapinduzi makubwa, especially ukija kwenye swala la burudani pia. Na sisi Clouds na Zan Ocean tunawahakikishia Watanzania Wazanzibari kwamba it is going to be one of the most iconic. Itakuwa ni shughuli ambayo itaweka footprint na itakuwa ni ya kukumbukwa kwa muda mrefu, kwa sababu tunaifanya hii kwa ajili ya cause, lakini pia sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ile burudani ambayo watu wataipata itakuwa ya kimataifa. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana Zanzibari katika Zanzibar Seafood Festival.